Ajili ya msaada wa watoto wenye mazingira magumu na yatima tumeupokea kwa furaha na tunawaombea muendelee kutoa zaidi jinsi mnavyojaliwa, kwa sababu tuna watoto wengi. Hawa ni baadhi tu, tunao wengi sana watoto wa jamii hiyo katika shule hii, zaidi ya watoto 400. Na kwa hili ambalo limefanyika hapa, mimi nashukuru sana kwa niaba ya uongozi wa shule na jamii ya Unga Limited kwa ujumla. Kama kikundi hichi kilivyoguswa, yani natoa ombi kwa makundi mengine ambayo yanajishughulisha na kuhudumia jamii, basi waweze kutoa misaada kama mnavyofanya nyinyi. Nadhani kwa wale watoto wenye mazingira magumu watakapopata msaada huu wa mavazi, lishe, basi watapenda kuhudhuria shule. Kwa maana hiyo, wakihudhuria shule watapata yale masomo vizuri. Ushauri ni kwamba serikali pamoja na jamii na wadau mbalimbali basi wajaribu kuwaona watoto wenye matatizo ya namna hii, kwa maana ya mazingira magumu na yatima, ili waweze kuwasaidia, ili waweze kukidhi na kutimiza ndoto zao.
Nawakaribisha sana. Tunashukuru kwa ujio wenu, tunawapokea, tuko tayari, tumeshaandaa watoto ambao wana mahitaji maalum, wanaotoka familia zenye mazingira magumu. Karibuni sana. Watoto wenye mahitaji maalum wapo wengi, wanafika 80 na, lakini sasa tumechagua watoto 10 ambao wale wamezidi sana. Nafikiri vitabu vya dini vinatuhimiza kwa ajili ya utoaji. Ninahimiza jamii, naomba jamii wawe kama hii kikundi ya Group of Batuli ili waweze kusaidia watoto wenye mahitaji maalum, kwa sababu mahitaji ni mengi. Kwa mfano hapa sasa hivi nimetoka hospitali kwa ajili ya mtoto ambaye ana matatizo ya macho na mzazi wake hana uwezo, bidi mimi nigharamie, na Jumatatu nitapata miwani. Nafikiri kwa serikali inatakiwa kutenga budget kama inavyotenga upande wa sekondari. Upande wa sekondari kuna bajeti za watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu, serikali inawahudumia katika vifaa mbalimbali. Nafikiri kwa upande wa shule za msingi tuna uhitaji mkubwa sana. Isitoshe, familia nyingi za kata hii ni familia za mzazi mmoja. Kwa hiyo wazazi hali zao za kifedha zipo chini sana. Kwa hiyo tuna uhitaji na tunaomba sio Friends of Batuli, tunaomba na vikundi vingine vije mashuleni, vitembelee mashuleni, kwa sababu tuna imani kwamba kutoa ni moyo na sio utajiri. Mimi nafikiri tusitegemee tu wakati wa hizo special days, iwe mwaka mzima, kwamba hizi kazi zifanyike mwaka mzima, kwa sababu mahitaji ya watoto hayategemei siku za sikukuu tu. Mwaka mzima watoto wana shida. Ninafikiri tunajitoa hata sisi kama walimu, sio kwa kama vile nimekwambia nimetoka hospitali kupeleka mtoto na hudumia hata kwa viatu, na vingine mlete viatu. Kuna watoto hawana hata viatu vya shule, hawana uniform kabisa. Na wakati wa baridi unakuta mtoto anatetemeka, hana hata sweta. Kwa hiyo kitu hichi kitendeke mwaka mzima. Yaani pale unapobarikiwa toa, unapobarikiwa toa, unapobarikiwa toa. Tusisubiri Krismasi, tusisubiri Pasaka, tusisubiri Idi, tusisubiri hizo sikukuu kubwa. Na mara nyingi naona watu wanatumia sikukuu za kidini. Wakati wote tu ni wakati wa kutoa. Sawa.
Kwamba kazi hii ambacho inafanywa na kikundi hiki ni kazi ya wito wa Mungu, kwa sababu hii kazi wanaifanya ni kazi ambayo Mungu amewaita kila mwanadamu afanye juu ya watoto hawa au watu hawa wenye mahitaji au watoto hawa wenye mahitaji, hasa hawa watoto wengine ambao ni mayatima. Kwa hiyo mimi naona kwamba kwanza kazi wanaifanya hawa kikundi hichi, kama umma unaona huko, ingelikuwa ni kikundi cha kuungwa mkono sana ili kuweza kufanikisha haya kinayofanya. Haya ni kwamba wamejitolea wao, wanajinyima na familia zao, lakini wakaona kwamba wafanye jambo kubwa kama hili. Kwa hiyo kama alivyosema mwalimu kwamba na mimi naendelea kutoa wito na nitaendelea kutoa wito, na watu wasisubirie mpaka Idi ndio watizame watoto kama hawa, au wasubirie Krismasi au sikukuu yoyote. Mahitaji haya ni ya kila siku na ya kila wakati, kwa sababu sidhani kama mtoto atavaa sweta mpaka siku ya Idi ndio ipatikane sweta nyingine, kwamba ile bado itakuwa inasubiria, au daftari itakuwa inasubiria, au labda nguo itakuwa inasubiria. Hapana. Naomba kwamba serikali, Na mtu mmoja mmoja tujue kwamba jukumu hili ni jukumu la kila mwanadamu, wala si jukumu tu la kikundi hiki peke yake. Kikundi hiki ni cha tuunga mkono, lakini jukumu la kila mwanadamu tujitahidi tufanye haya, kwa sababu Mungu ndio ametuagiza tuyafanye haya. Kisha kwamba jambo kama hili ni jambo la baraka, ni jambo ambalo mtu anapata thawabu mbele ya Mungu akilifanya, kuliko mtu anatumia pesa zake nyingi kufanyia mambo mengine, pengine hapati thawabu wala hapati chochote. Kwa hiyo wale ambaye wanazo pesa, lakini wenye pesa na hata ambaye hawana pesa, hata kwa kidogo chao, kwa sababu hili linamgusa kila mwanadamu. Yule mwenye kidogo atoe kwa upande wa kidogo alichonacho, na mwenye kingi atoe kwa upande wa kingi alichonacho, ili tuweze kuhakikisha kwamba watoto kama hivi, watoto hawa wangelikuwa kila mmoja anawatizama kwa hivi, mtoto asingeliona kwamba ufakiri wa wazazi wake ni tatizo, wala asingeona kwamba kuifiwa na wazazi wake kuna tabu. Angeliona kuona ni sawa kabisa, asingekuwa na majuto wala asingekuwa na fikra yoyote. Kundi kama hivi ambavyo vinakopa, vinakopishana vyenyewe kwa vyenyewe, vilikuwa vingetenga sehemu fulani katika vile wanazochanga pesa zao, wakaweka fungu fulani kwamba hili fungu jamani liwafae watoto mayatima, watoto maskini wenye matatizo. Basi wangelikuwa wanapata baraka kubwa hata katika vikundi vyao, na vingelikuwa vinaendelea na vinapata faida kubwa zaidi. Lakini mara nyingi kama ulivyosema, watu wanajijali wao wenyewe, hawaangalii kuna watu wengine ambaye Mungu amewataka, na wao vile vile wana haki na wao. Kwa sababu haya nikizungumza ni kwa mujibu wa Mungu anavyotaka katika Qur'an. Mungu anasema wa abdullah wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsan wa bidhil qurba wal yatama wal masakin. Mungu anataka tumwabudu yeye Mungu na tuwafanyie ihsani wazazi wetu, lakini na wale walio karibu na sisi pamoja na mayatima na maskini. Haya ni maagizo ya Mungu, anatoa tangazo hili. Kwa hiyo yule yeyote anayesikia akilifanya hili ajue kwamba amemtekelezea Mungu yale anayataka.
Hii yote ni katika kushirikishana upendo, kwa sababu haya makundi maalum yanahitaji faraja, yanahitaji jamii iwe karibu na wao, yanahitaji uthamini. Kwa hiyo kwa kufanya hivi tumekuwa tukihamasisha na wengine wajue kwamba kuna makundi kama haya katika jamii yanahitaji yasogelewe. Kwa hiyo sisi tumekuwa wahamasishaji wakubwa, japo hatuna vitu vikubwa vya kutoa, lakini huwa tunatoa kadiri Mungu alivyotubariki au alivyo. Vitu vyote vina thamani ya shilingi milioni 1, na baada ya hapa, kwa sababu tumepatana na ofisi ya ustawi wa jamii jiji la Arusha, anatupeleka kwa mama mmoja ambaye ana changamoto waliopokea katika ofisi yao. Kwa hiyo tukitoka hapa tunaenda kumwangalia, tumegawanya vitu na yeye tutampelekea msaada kidogo, alafu baada ya hapo tutaiangalia changamoto yake. Kama iko ndani ya uwezo wa kundi letu la Friends of Batuli, basi tutajipanga tuweze kusupport, kwa sababu chanzo cha mapato ni sisi wenyewe. Tumeamua kujitolea asilimia ya sehemu zetu kuhakikisha kwamba tunasogelea jamii hii ya makundi maalum. Changamoto kwenye kundi letu zipo, maana hakuna kitu ambacho hakina changamoto. Lakini katika kujitolea, kwa kweli ninawashukuru sana Friends of Batuli. Wamekuwa ni mstari wa mbele. Hata mimi nikisahau kuhamasisha nasema Batuli tumekaa miezi 3 tujafanya harakati. Kwa hiyo wenyewe wamekuwa ni chachu, wanaguswa na huwa wanatoa kwa moyo. Kwa hiyo changamoto kwa kweli ni ndogo ambazo mtu anaweza kaahidi na asitoe. Lakini pia kwa sababu tuna vikoba ndani yake, huwa tunatoa asilimia ndani ya vikoba. Friends of Batuli na vikoba. Kwa hiyo kwenye ile vikoba vyetu tuna katiba yetu ambayo inasema asilimia kadhaa ni lazima tusaidie kundi maalum. Kwa hiyo hata ukijiunga kusaidia ni lazima, kwa sababu ni utaratibu wa kundi letu. Changamoto nyingine labda ni mitazamo hasi kwa baadhi ya viongozi, kwa sababu ukiona wanafanya harakati wanahisi labda kuna determination fulani, lakini sisi kama Friends of Batuli tunaguswa na ni utaratibu na ni katiba yetu. Kama mtu ana determination zake kutoka ndani ya kundi, basi ni mtazamo wake na ana haki kimsingi. Ninachowaomba jamii ya mkoa wa Arusha na ninaomba Watanzania wote, kila mtu kwa nafasi yake ndani ya jamii awe wakala katika kuhakikisha kwamba anaitazama jamii nyingine, kwa sababu ndani ya jamii tumetofautiana, mwingine anacho, mwingine hana, mwingine anacho kidogo. Lakini hatuwezi kusema kwamba mpaka serikali iwasaidie, hatuwezi kusema kwamba mpaka labda kiongozi fulani asaidie. Hapana. Mimi ninachohamasisha huwa naamini hakuna kinachoshindikana, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo kila mtu ndani ya jamii awe wakala wa kutamani kwamba mtoto wa mwenzio ni mtoto wake.
Na sisi ndio maana tunafanya hivi kwa ajili ya kuhamasisha jamii kwamba hiki kitu kinawezekana, na tumefanikiwa kwa muda mrefu. Kwa sababu mpaka sasa hivi ukiangalia idadi ya vituo, tumeshafikisha vituo zaidi ya 35 kuvisaidia ndani ya jiji la Arusha. Lakini hatuna chanzo cha mapato, lakini tumeweza. Kwa hiyo ni kuhamasishana, kila mtu awe wakala na balozi katika kuhakikisha hii jamii inafikiwa, na ni sambamba na kuwaunga viongozi wetu mkono, kwa sababu kama wanasaidia makundi maalum, wewe ulioko pale umemsogelea jirani, kwa nini usimsaidie? Inawezekana. Kwa hiyo wito wangu kubwa, tuhamasishane sisi kwa sisi, tufikie jamii kwa mapana.
Nimefurahi kuchukua pamoja na nyinyi muda huu, alafu pia labda nitake niwapongeze sana kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya kusaidia watu wenye shida mbalimbali. Naamini kwamba ni watu wenye shida mbalimbali, sio watoto tu, hata watu wengine ambao wako majumbani, mtaani wenye shida mbalimbali mnawasaidia. Ni kazi nzuri kwa kweli, na labda niseme kwamba mnatuunga mkono, sababu na sisi ndio kazi tunayofanya. Kwa sehemu kubwa tunafanya shughuli za kusaidia watu wenye matatizo mbalimbali. Kwa hiyo niwapongeze kwa hiyo kazi nzuri mnayofanya. Kitu kingine labda niwaombe kwamba katika kazi zenu msiwe mnasahau kuna watu majumbani ambao wana shida sana, yaani wana shida vibaya mno, hawajafikiwa na mtu yoyote, wanahitaji msaada. Kwa hiyo msisaidie vituo tu. Wakati mwingine vituo pia vina kaunafuu kidogo, wakati mwingine, sio kila wakati, lakini kuna watu majumbani hali ni mbaya mno. Lakini kama mtatoka tu na kuwafuata watu jinsi wanavyotaka, mnaweza mkajikuta misaada yenu inaenda sehemu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo kama mkitaka kupata wale watu ambao kwa kweli ni wahitaji wa dhati, sisi tunazo orodha pale ofisini. Wakati wote mkitaka kutoa misaada ya namna hiyo, mnaweza mkatuona tukawapatia. Hata kila wakati mkitoa labda mkatusaidia mtu mmoja au wawili, pia tunafurahi.
Niseme kama sehemu ya jamii, barua mlionipa leo mmenialika kama Mary Kisaka, hamkunialika kama mwenyekiti wa UWT wa wilaya ya Arusha. Lakini niseme nimetambua kazi kubwa ambayo mnaifanya, na niahidi nitaendelea kuwa nanyi kuunga mkono pale popote ambapo mtakuwa mnaenda, kwa kujitolea mfukoni kwangu, na mimi niungane nanyi. Na mimi natamani, japo sina simu ya kutachi, lakini Tausi utakuwa unatachi kwa njia ile ile na wewe Batuli, lakini niko pamoja nanyi na naamini hii kazi mnayofanya, msifikiri kwamba mtaona matunda ya leo, lakini mnaweza mkaja mkaona matunda kwenye kizazi chenu na uzao wenu baada ya muda fulani. Siamini kwamba unayemsaidia leo utayaona. Iko siku utasaidiwa na mtu mwingine bila wewe kutarajia. Nasema hayo kwa sababu ni wengi matajiri wengi wana pesa, ni wengi wana mali nyingi, ni wengi wanatupa chakula, ni wengi wana nguo lakini wanatupa jalalani, wanachoma. Lakini kumbe wako watu ambao wanaweza wakafaidika na hivi vitu na tukabarikiwa na tukaendelea kubarikiwa milele na milele. Nashauri na nasema kwamba kila jamii ina sehemu, kila jamii ina haki ya kufanya haya kama haya ndiyo mnayoyafanya nyinyi, kwa sababu siamini, naamini kabisa wako watu pengine hata hawakujaliwa watoto, si ndio jamani? Lakini wanatamani wangepata watoto waweze kuwatumikia. Lakini kuna watu ambao wamejaliwa lakini wanashindwa mahali pa kupeleka. Lakini shauri jamii sasa, mahali pa kupeleka ni sehemu kama hii, mahali pa kupeleka ni sehemu kama ile afisa ustawi wa jamii aliyoshauri kwamba iko jamii iliyoko mahali ambayo inasubiri kutafutiwa au kusaidiwa. Basi baada ya hayo niwashukuru sana, niwatakie kila la heri, niseme niko pamoja nani kuanzia sasa na kuendelea, naomba mnishirikishe. Mungu awabariki sana.
Mratibu wa elimu, Educational Program Coordinator hapa, na manager ambaye ndio na manage ya shughuli zote hapa kwa mambo ya watoto. Na CHISWEA kama CHISWEA maana yake ni Children of the Street Welfare Association. Na CHISWEA kimeanza 1991 tukiwa katika ofisi za ustawi wa jamii wakati huo kule Metropole. Na kituo kimesajiliwa 1994. Baadaye tukanunua eneo hili mwaka wa 96.
Ulianza na watoto wangapi?
Tulianza na watoto wanne.
Mhm.
91 ilikuwa ni mtoto mmoja, lakini mpaka baadaye tukawa na watoto wanne, tukaendelea watoto wakawa wengi. Na Baadhi namna ya kuwapata watoto ilikuwa ni watoto wanakuja kuomba hela ya chakula mchana tukiwa ofisini maeneo ya hospitali ya jamii pale. Ndio maana tukaamua kwamba watoto wanafaa kusaidiwa, na ndio tukapata wazo hilo la kuanzisha na kituo, na mpaka sasa tumeshawasaidia watoto karibia 1,500 kwenye data zetu. Na mtoto wa kwanza kabisa aliyotoka hapa sasa hivi ni diwani kule Mwanza. Kwa hiyo alipoenda chuo kikuu akaingia kwenye siasa.
Hapa nimelelewa mpaka miaka 12. Nachotaka kusema kwa jamii na watu wanaotuzunguka ni kuwa wawe na moyo wa kuwasaidia watu mbalimbali, sio tu watoto, bali vijana wengi wako mtaani wanateseka, familia nyingi ni za kusaidia tu na sio kuwatenga. Ndio.
Nazungumziaje msaada wa leo?
Nimefurahia maana pia na mimi nimejifunza jambo. Nimefurahia na nimependa pia kwamba iko siku na mimi nitatoka, mimi nitaunda kikundi changu cha kusaidia. Ndio.
Ulitoka mtaani ukiwa na miaka mingapi na sasa hivi kwanza ulitoka mtaani ukiwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 10. Changamoto kule yani inayokabili watoto mtaani ni kunyanyapaliwa, lakini napenda kwamba kusema ni kule mitaani changamoto ni hiyo, kwa sababu watoto kule wanaotumia vitu wanavyovitumia ni tofauti na jamii. Baada ya kulevya haya gundi, bangi, kwa hiyo jamii nawaona kama ni waizi, kwa hiyo jamii haiwezi kukaa pamoja nao. Ninachowaasa wazazi ni kwamba wawe na umoja katika familia, wawe na umoja wa kuwalea watoto na wasipende maybe kugombana sana kwenye familia, maana pia inasababisha.
Nimelelewa hapa hivi. Kwa mimi hapa hivi nimelelewa hapo kuanzia 2010.
Mm.
Nimekuwa hapa nikapelekwa shule mpaka sasa hivi nimemaliza form 4. Mi na mpango wa kwenda driving.
Mm.
Nataka natamani kuja sana kuwa driver tours.
Mm.
Labda kwenye hiki kituo sasa, nyinyi kama watu mnaolelewa hapa, ni vitu gani mnahitaji zaidi ili pengine mfananie?
Zaidi tunahitaji kwa mfano kama kiongozi wetu hapa analetaga watoto wengine kutoka mtaani. Kwa hiyo tunawaomba watu wanaonisikia aweze kutusaidia, yani wafadhili wapate kuja kuwa wengi, watoto waende kuwa shule na matumizi, yani matumizi yale malazi no.
Mm.